Na pimples. So mimi ndo RJ. RJ, where are you? Mnisamee jamani, na point hawa kwa sababu yes, there you are. So nilikuwa na pimples and I went through this challenge, nikapita hapa, ikafika hapa, but then nikadecide kutengeneza hichi. So watch the next video. So watu wanajenga story, wanajustify uelewa wako, wanajustify experience, wanaona wewe hauji kunijaribisha kwenye ngozi yangu. You did it, it worked for you, it will work for me. Sawa guys, ndo hapo tofauti itakuja hapa. How much are you selling bidhaa yako? The same same product, muulize mwingine anauza shilingi ngapi? Utashangaa huyu 100,000, huyu 60,000. The difference is how much watu wamekuelewa wewe. Tupo jamani? Boost content, tumesema community content, boost content. Boost content ni zile content ambazo zinajibu maswali ambayo yako kama myth. Mnajuaga myth questions? Myth. Mfano kuna habari nyingi za uongo ziko kwamba ukiwa unavaa shungi muda mrefu nywele zinakatika. Alafu kuna mtu wa beauty kwa hapa hajawahi kujustify hicho kitu. Myth content ni zile content zinalenga watu ambao sio wateja wetu. Kuna watu ambao wananunua bidhaa za chakula, za urembo na kila kitu, lakini sio wateja wako. Wale wateja tayari wanapata supply wao kutoka Dubai, South Africa, si wapi. Ah, no, naenda London mwenyewe kuchukua. So akishachukua akija anatumia kitu mfano kimemwathiri. Jana nilikuwa natoa mfano na RJ, namwambia serum mfano. Ananunua serum inamwathiri, mbona imenitoa pimples? Mbona kaenda kwenye jua inaniumiza? Sasa wateja sisi tunachoassume tufungue akaunti mtandaoni tukae kimya, wataelewa tunachokifanya. Is wrong. Na unavokaa kimya unafikiri wateja wataniuliza, is wrong. You need to bring up the case, you need to bring up the matter. Ndo wanasema ah, kumbe it's like me. So kwenye boost content, tengeneza content ambazo zinajibu hizo haya maswali ambayo hawatauliza. Wewe una pass by kama jamaa jana tumesema muuza magari. Watu wanasema magari ya dual yanaungua moto. Alafu kuna muuza magari kakaa katulia. Kama sio yeye husiki vile. You need to go and una justify your issue. Jamani, gari haiungui, unachokona chokona mawaya ya umeme. So ukijustify with the reasonable content, ile content haitakuletea wateja, itakuongezea traffic. Why? Kwa sababu tutashare. Wewe Amina ulisema unataka kununua, sikiliza huyo dada. So tutaanza kukumark. Ah, huyu ndo ameelezea. Account yake Insta, we going to your account. Mbona hapa mnacheka sana? So umeona, eh? So kwenye boost content ni content ambazo intentionally zinataka to boost traffic yetu, to boost engagement yetu, to boost reach ya kufikia watu. Sawa? Hizi ni boost content. Then kuna content number one ambazo zinaitwaga authority content. You need to have, sasa hivi ukimuuliza mfanyabiashara shilingi ngapi unauza kitu chako, atakwambia 100,000. 100,000. Anaanza kubadilisha moyoni, japo hajaisema. Nimetajia sijui nyingi. You're not sure kwa sababu hujaji-equip na ile authority. You're not sure kwenye expertise zako, you're not sure na output ya ile bidhaa. Kwa hiyo hauko sure na kitu unachokisema. So unakuwa tu uko like, ah, yani ndo bei yetu, unaanza kujustify your prices. Na hapo tayari umeingia kwenye zile tabia za watu cheap brands. Cheap brand wana justify bei. Unajua kwa nini nakutaja 200,000? 200,000 kwa sababu 50,000 si ndo nimenunulia, nikalipa 50,000 usafiri, afu 20,000 si mbeba mzigo, afu TRS 30,000, hiyo hapo mimi naanga 10,000 tu. Umeshamfundisha biashara. Umeshazalisha competitor, anasema ah, kumbe 50,000. Twende South Africa tunaona mimi nikachukue. Ndio maana sasa hivi wafanyabiashara ambao ni SMEs wanajiita startup ni wengi. Amina kafungua shungi, wako shungi 800 sasa hivi hapo hivi. Na kila mtu Amina kafanya na mimi anaanza kunaye. Ameboost na mimi na boost. Kamtafuta nani kabisa DUKAHURU. DUKAHURU na mimi nisaidie. Why? Kwa sababu nyinyi ndo mnakosea. Haujatengeneza authority in your brand. Kwa hiyo ukiulizwa shilingi ngapi unachaji? Hizi 200,000 ndugu yangu. Yani you're not sure. So kwenye authority you need to create authority through experience. Kwa hiyo tunaposema authority content ni zile content ambazo mara nyingi tunasemaga tips. Lakini sio tips. Kwani Amina uvai shungi? Unavaa shungi. How hard is it kutuambia you prepare yourself? RJ, hautumii product zako. How hard is it telling us? How hard is it? So zile zinampa mtu a guide through your product or your services. Namba mbili, zinampa vitu ambavyo alikuwa hajui. Kuna wateja ambao wako na mood mbaya, tunaitaga toxic customers. Kuna common, alafu kuna wale sijui nini customer.